Naitwa Sylvanus Bernard Mwenda, mwenyekiti wa serikali ya mtaa wa Buyuni. Tunashukuru serikali kuu kupitia rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kutuletea fedha kwa ajili ya kumalizia kituo chetu cha afya hapa Buyuni, na sasa tuko hatua za kuwezeka, na tunatarajia baada ya kukamilisha hiki kituo basi afya kwa wananchi wetu wa kata ya Buyuni itakuwa salama. Tunamshukuru mkuu wa wilaya, tunamshukuru mkurugenzi kwa kuona wananchi wa kata ya Buyuni waweze nao kupata afya iliyo bora. Upande wa Buyuni nafikiri sisi tunafanya kazi vizuri hata kabla ya kuwa kituo cha afya, tukiwa zahanati tunafanya kazi vizuri na tumekuwa zahanati bora wilaya ya Ilala. Tumepata cheti tuzo ya kuwa zahanati bora wilaya ya Ilala na tunatibu masaa 24. Na sasa hivi pia tuna huduma ya kinywa na meno. Kwa hiyo haijawahi tokea wananchi wetu wakalalamika kuhusu dawa. Sisi tupo makini sana kwenye swala la afya katika kituo chetu. Kwa hiyo tunapokuja kuboreshewa kuwa kituo cha afya, maana yake sasa huduma zote muhimu ambazo tulikuwa tunapata zinapatikana Nguvu Kazi, zinapatikana Kisarawe, zinapatikana Pugu, zitakuwa zinapatikana Buyuni moja kwa moja. Kwa hiyo wananchi wetu tutakuwa tumepunguzia gharama za maisha kufuata huko sehemu hizo ambazo nimezitaja. Kwa hiyo nashukuru sana tutakapopata hicho kituo cha afya kitakapokamilika, basi maisha kwa wananchi wetu yatakuwa rahisi.
Tumeambiwa kwamba kina mama wengi kutoka kata mbalimbali wanakuja, imekuwa ni kimbilio kwenye kituo hicho. Unadhani nini siri kubwa?
Siri kubwa ni umoja, upendo na wito kwa wahudumu wa kituo hiki. Wana wito wa kazi yao. Na mara nyingi katika vikao vyetu tunavyokaa tunasisitiza huduma kwanza, huduma bora kwa kila mtu ambaye anakuja kwa ajili ya kituo. Kwa kweli tunawapongeza sana wahudumu wetu, wanafanya kazi vizuri na wanahudumia watu vizuri sana. Ndio maana watu wanatoka Msongola, wanatoka Mvuti, wanaacha kazi wanakuja kuhudumiwa. Sasa inapopanuka kuwa kituo kikubwa, maana yake sasa na uongezeko wa watu utaongezeka. Mjengo, tumepata majengo mawili. Jengo la kwanza ni kwa ajili ya theater, jengo la pili kwa ajili ya wodi ya wazazi wa kina mama. Kwa hiyo tuna majengo mawili ambayo mapya yanajengwa kwa sasa. Ndio maana unaona mafundi wako kazini wanafanya kazi.
Labda neno lako nini kwa Mheshimiwa Rais baada ya kujenga vituo vingi sana, mojawapo ya kituo cha Buyuni ambacho kinazidi kuboreshwa kila siku?
Maombi kwa Mheshimiwa Rais azidi kutuboreshea. Anapotuboreshea kituo cha afya basi na vifaa tiba viwepo. Sababu leo tumepata majengo lakini kuna vitu vinavyohitajika ili kituo kiweze kufanya kazi. Kwa hivyo tukipata kwa wakati basi itakuwa rahisi sana sisi katika kata yetu huduma yetu kuboreka zaidi.
Tumeona Mheshimiwa Diwani ameingia kwa kasi kubwa sana. Aliahidi kwamba atakisimamia kituo cha afya kiendelee kuwa kikubwa zaidi. Neno lako nini kwa Mheshimiwa Diwani wa sasa?
Mheshimiwa Diwani sio mtu wa maneno, ni mtu wa kazi. Na mpaka sasa anafanya vitu vikubwa sana ambavyo tulitarajia vingefanyika kwa miaka hata miwili mitatu, lakini unakuta anapambana. Sio mwanasiasa wa kusema yeye siasa yake ya mdomoni, ni siasa ya vitendo. Anafanya kazi vizuri na tunamshukuru. Na mara nyingi hata tukiwa kwenye, ukitaka kuona mtu anafanya kazi, angalia hata kwenye ahadi zake au kwenye mikutano, anafika kwa wakati na anapendi tuchelewe, kwa sababu anakuambia mnapochelewa mna haki mnakwamisha maendeleo mengine. Kwa hiyo muda ni mali, yeye kwake ni muda ni mali. Ameweka kipaumbele muda ni mali. Na ukiangalia hata ukipita kwenye mashule anapita kutoa elimu na walimu wafanye nini kwa ajili ya wanafunzi, kwa sababu kubwa sisi kama sisi na diwani anapotuhimiza kuwa tumetumwa na wananchi tukawatumikie, na hicho ndio kubwa kwake. Na natamani sana kuhakikisha mpaka mwaka huu unakamilika, basi Buyuni iwe imebadilika kwa kiasi. Hakuna maendeleo yatakayokuja bila umoja. Yaani tukitaka kukwamisha mtu maana yake tunajikwamisha sisi wenyewe. Hakuna mtu ambaye utamkwamisha, maana yake tutakwamisha wananchi wetu tunaowatumikia. Kwa hiyo sisi kwa pamoja tukiungana tukaweka umoja, basi hakuna kitu ambacho kitashindikana. Nafikiri mnaona hili jengo Zahanati yetu ya Buyuni ambayo sasa inaenda kubadilika kuwa kituo cha afya. Tunamshukuru Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Rais Samia Suluhu Hassan. Tunamshukuru mkurugenzi wetu wa jiji la Dar es Salaam pamoja na mkuu wa wilaya. Ameweza kutupatia fedha za kuhakikisha hili jengo linakamilika kwa wakati, na matarajio yetu mpaka mwezi wa 4 itakuwa jengo hili limeshakamilika tayari na huduma zinaweza kuanza. Ni majengo mawili, moja ni wodi ya kina mama na watoto na ingine ni jengo la upasuaji. Kwa hiyo tunatarajia mpaka mwezi wa 4 huduma yetu itaanza hapa na jengo hili litakuwa limekamilika kwa kazi ya kuhudumia wananchi. Kwa hiyo serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inafanya kazi kweli kweli.